Hata ukiwa kwenye giza nene lenye radi kali, jicho lake linapenya. Hata ukiwa kwenye msitu mzito unafanya ndivyo sivyo, atakuona tu. Jifiche popote pale, atakunyaka tu, na sauti yake itakuhukumu kwenye mahakama pekee ya UHeard.
Uko wapi sasa hivi?
You Heard.
Yale mahusiano ya ndugu yetu Noni Hino na Noni Hino si ilisemekana kwamba yamevunjika huku na huku, ndugu yetu akawa anaonekana yupo katika upweke wa kupitiliza. Kule naye Shemela naye akaonekana yupo katika upweke wa kupitiliza huku na huku, huku na huku, inasemekana kwamba eti lakini ndugu yetu amepata wa kuziba kiraka cha tundu lililokuwepo kwenye moyo wake. Wakati huo huo na aliyekuwa shemela yetu naye amepata kidume cha kuvimba nacho. Mambo ni hivi, kila kitu ni balaa. Aliyekuwa shemela wetu kanenepa huyo. Shilawadu wanasema ana kibendi mba. Mr. Hip Hop Killer.
Hello?
Mambo vipi mzee baba?
Hello?
Halo, inakuwaje Young Killer?
Tabia baraka.
I say poa poa, dude lako na Khaligraph ni msiba.
Tabia mwanangu.
Mbona kama mnatukomesha hivi?
Hapana mwanangu, kawaida tu mwanangu. Tunajaribu, tunatesti mitambo mwanangu, mabalaa yanakuja inshallah.
Wasfa uliotumia pale, ayayayaya, kufuru.
Sina hiyo baa hiyo ndugu yangu.
Bwana we, sikia, nimemwona Miss Hip Hop kanenepa.
Sakuwa vizuri, anafanya mazoezi, anapumzisha mwili wake. Kwa lazima.
Kwa hiyo ina maana alivyokuwa kwako sasa alikuwa kakondeana hivi, kwa hiyo sasa anakuprove wrong.
Hapana, sema tu kwa muda huu mambo labda amechanganya huko aliko, huwezi jua. Unajua bwana mjini hapa na kusoma samaki kibao kwa kule huko vipweza pweza vinene, kwa hiyo inakuwa tatizo kidogo. Maana hata mimi mwenyewe sinenepi.
Wewe umempiga promo, sasa hizi watu wanavimba naye, nikasema da.
Haya ni kwamba chenye mwanzo si huwa hakikosi mwisho. Kikubwa ni kwamba chenye mwanzo huwa hakikosi mwisho. So nilipambana na hali yangu kadri ya uwezo wangu, so ifika muda ikafika mwisho, basi wengine waendeleze. Vizuri kuwa na wenzio. Waswahili walishakwambia.
Shilawadu anasema eti kwamba ulikuwa unamtesa michepuko mingi nini
Hapana, ni maneno ya watu, kwa sababu matatizo madogo madogo, si michepuko, si nini, huwa ni vitu vya kawaida kwenye mapenzi, huwa havikosi. Umesoma, mwanamke apigwe mwanangu, wala mwanamke afanyie kitu chochote. Kavumilia mateso miaka 9 kweli, ndugu yangu ana moyo gani?
tangu mko shule mpaka ukamwachisha shule.
Aliacha kimpango wake, alikuwa anasoma, sema alimaliza, lakini sema kubahatika kuendelea basi, lakini sikuweza kumwachisha.
Kuna jembe mmoja linavimba naye, yani naona Miss Hip Hop yani amekuwa tofauti. Wewe ukuwahi kufanikiwa kumpachika kibendi eh?
Akumpachika kibendi sikuwahi kubahatika.
Ah, sasa hizi unaambiwa amepata kibendi kanenepa huyo hatari.
Basi ni jambo la kheri, Mwenyezi Mungu kabariki mwanangu. Jambo la kheri.
Haikuumi.
Inanitisa hii. Hapana, siumie kwa sababu ujue katika hakuna kitu kizuri kama kumuona mtu ambaye mlikuwa mnapeana furaha, mnahakikisha mnafurahi muda wote, anaendelea kufurahi.
Ehe, niambie sasa kuhusu shemela yetu wa Dodoma.
Bwana, mimi niko single bwana. Mimi sasa hivi niko single. Sidanganya.
Acha uongo, huko single bwana. Rehema si uko naye wewe?
Ni mwanamke ambaye niko naye kwa sababu tunaruhusiwa kuwa na washikaji tofauti tofauti kuhakikisha tunapeana furaha, maisha yanasogea. So huwa niko naye. Niko single mwanangu. Sababu ni rafiki ya kawaida.
Miss Hip Hop amekutenda vipi?
Kanitenda tunaona kama hivyo sasa tena vibendi na vitu kama hivyo, wakati mimi nilikuwa najua yuko maskani. Da, yani naona ndo kutendwa. Ukiona mpaka mwana hip hop naye analia hivi mwanangu, ujue kuna jambo mwanangu.
Ah, amekutenda wapi? Wewe si ndio umemtimua kwako, alikuwa na kada.
Hapana, kuna vitu mimi nilikuwa tunaviweka sawa, lakini aliondoka na mimi nilikuwa najua mpaka sasa hivi yuko nyumbani kwao.
So mpaka unanipa exclusive kama hizi, najua mpaka unazipata wewe. Basi ina maana mchongo utakuwa serious kwa sababu nilikuwa nasikia sikia tu romance na vitu kama hiyo. So mpaka wewe umeweza kunipigia na kuniuliza maswali kama hayo, basi mchongo utakuwa serious. Kwa hiyo ina maana nimetendwa mwanenu, nimetendwa mwanangu.
Tusikitike kidogo jamani.
Ah, mnazi sana wewe mwanangu. Ah, jaiona mwanangu.
Hivi wakwe zako kwa Halima walikubali nyinyi kuachana hivi hivi kirahisi?
Ah, mimi mpaka dakika hii nilikuwa sijajua kama tumeachana, lakini sasa kwa kuwa umeniletea habari za vibendi si nini, mimi nilikuwa najua yuko kwao.
Sasa umemrudisha miezi na katika mzee baba.
Tunaendelea kujipanga naye anaendelea kufanya harakati zingine, maisha yasogee, kwa sababu mkataa kwao mtumwa. Sababu mara ya kwanza mimi kipindi anaondoka, kipindi naishi naye, baba yake ndo alisema kuna vitu anaenda kuweka sawa. Alipata msiba kwanza, alivyotoka msibani hakuwa sawa, so baba yake akasema nimpe mashavu aende akarefresh. So akawa ameenda, akawa amekaa muda mrefu. Kuna mipango mingine tukawa tunajaribu kuiweka sawa ili basi angalau maisha mengine yajaendelea hapo, lakini mwisho wa siku sasa ndo kama hivi tena.
Do.
Hatari mwanangu.
Kwa hiyo utafanyaje? Unapambana na hali yako.
Nitatafuta mpenzi mwanangu. Nikipata mpenzi basi maisha yanaendelea mwanangu. Da.
Mwenza wako unatamani awe ni mtu wa aina gani?
Yoyote yani anipende tu mwanangu. Anipende kama nilivyo mimsela.
Usiniache.
Usiniache tena.
Na wewe utaamua kuvuka boda nini?
Chochote kinatokea kwa sababu dunia inazunguka mwanangu. Nisikuhakikishia, ila mi hata humu humu fresh kwa sababu tuna hazina warembo wakali chizi yani humu.
Kitu gani hautokisahau kwa Halima?
Kitu ambacho sitokisahau mwanangu, unyenyekevu wake, uvumilivu.
Da, pole sana bwana Shilawadu, tunaungana na wewe katika kuomboleza kuachwa ama kupigwa kibuti na mpenzi wako mzee baba.
Sawa bwana, shukrani, shukrani.
You heard?